Yes, karibu mwanafamilia wa Data Sports. Jina langu naitwa Nicholas John, kipaza ni Data Sports, no bla bla. Tuko na Dominic Salamba, tunakwenda kuzungumza mambo ni mengi kweli kweli, wachezaji wanaendelea kushushwa kwenye vilabu mbalimbali. Tunakwenda kubisha hodi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Michael Charamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana visiwani Zanzibar wakiwa wanafanya mazoezi na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa nyingi kweli kweli kuhusu yeye Charamba zinazungumza, lakini tuko na Dominic Salamba. Tunataka tufahamu uwezo wa mchezaji na ikitokea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakamtambulisha rasmi kama mchezaji wao, nini hasa ambacho tutarajie kutoka kwake? Lakini vyanzo vya kuaminika vinaeleza kwamba yuko pale kwa ajili ya kufanya majaribio. Je, ni mchezaji wa kufanyiwa majaribio na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Vipi pia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, level zao na majaribio ni sawa ama kuna vitu haviko sawa? Mpira kwa sasa uko hivyo? Mimi ni maswali yangu hayo nimekuibia tu, lakini Dominic Salamba atakwenda kuja na majibu ya maswali yote ambayo nimeyatanguliza kwako mtazamaji wa Data Sports. Dominic Salamba, nami niko vizuri.
Namshukuru Mungu niko vizuri pia.
Ndio bwana, kabla sijafika hapa nikasikia kwamba una homa. Pole sana mzee.
Ndio ni wakati ujue mvua, jua, mvua, jua, kuna wakati kidogo unakuta nchi kidogo inatikisika, lakini bado tuko vizuri, tunaendelea kulisongesha.
Ndio. Mwaka
Sokoni kwenda kutafuta wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Lakini so far so good, amekuja tumeweza kumuona, ametokea Zimbabwe. Zimbabwe sio nchi mbaya kwa sababu na wao pia wamepiga hatua, wachezaji wao wengi sana wanacheza kusini mwa Afrika, wanakwenda South Africa, wanakwenda Botswana, na wakati mwingine wamepata bahati ya kuta wachezaji ambao wameenda Ulaya, ingawaje level zao za kwetu hatujaachana sana, ila wao tu waliwahi kuanza kufungua macho na kutumia mpira kama ni biashara.
yeah. Sana, okay.
Kwa hiyo ukiangalia ligi yao vile vile sio miongoni mwa ligi bora sana, huwezi ukaicompare na ligi Tanzania. Kwa hiyo mchezaji ambaye anatokea ligi ya Zimbabwe katika ligi ya ndani anapokuja kwetu ni lazima awe na kitu cha ziada ili kuweza kuja kumiti mahitaji katika ligi yetu.
Ndio.
Yaani unapotokea ligi ambayo iko chini, maana lazima uwe una uwezo wa ziada kwenda kwenye ligi ya juu.
So that.
Umeona, lakini itakuwa ni ngumu kama ukiwa una uwezo wa kawaida alafu unakwenda kwenye ligi ambayo imekuzidi uwezo, itakuwa ni ngumu kuweza kustruggle na kupata nafasi. Kwa hiyo jana nimeweza kumwangalia, ni mchezaji ambaye anahitaji muda. Kwa maana nimemwangalia anahitaji muda kwa sababu kwanza ana nguvu, ana kasi, lakini kuna baadhi ya vitu havijakaa sawa na huwezi kuanza kutoa labda comment ya 100% sasa kwa sababu ndio tumemuona jana kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ni mechi yake ya kwanza, amekuta timu ipo kwenye mashindano, hajajua vizuri timu inachezaje, hajaweza kupata na wachezaji. Kwa hiyo pengine angepata muda wa kutosha, tungeweza kuwa tuna uwezo mkubwa wa kuweza kutoa comments kutokana na kile ambacho tumekiona. Lakini kwa jana ni mchezaji mzuri ambaye kama atapewa nafasi anaweza kuja kubadilika, ingawaje hawezi kufikia matarajio makubwa kama wengi ambavyo walikuwa wanafikiria.
Ndio, kwa mpira wa miguu wa kisasa Dominic Salamba umezungumza mengi kweli kweli. Tumeshama huko kwa wachezaji kuja kufanya majaribio kwenye timu zetu ambazo zimekuwa kubwa kweli kweli. Hata ukitazama kwenye pitapita zangu Dominic Salamba, nimeona bwana kuna vitu ambavyo vimetufanya na sisi Tanzania ionekane kwamba mpira wetu unakuwa. Ukitazama hata vikosi ambavyo vimeitwa AFCON 2023, 2024, wachezaji wengi sana wametoka katika ligi ya Tanzania, takriban 14 wanakwenda kushiriki AFCON na mataifa tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Ukitazama pia Simba na Yanga ni miongoni mwa timu 10 bora ambazo zimetoa wachezaji wengi barani Afrika, timu ambazo vilabu ambavyo viko barani Afrika kwenye ile 10 bora, na sisi tumeingia.
Ni wengi barani Afrika.
Ukiangalia pale wa kwanza kitu kama Mamelodi wana wachezaji 11, wanafuata Ahly wana wachezaji kama 10, wanafuata Pyramids wachezaji 9, wanafuata Yanga wana wachezaji 8, wamefungana fungana pale chini unakuta Simba.
10, 9, 8, 8, 6.
Kwa hiki kinachoendelea wapi kidogo inaonekana kama kuna leakage ambayo inatafuna hivi vilabu kwenye swala zima la watu kuja kufanya trial na si kusajili moja kwa moja kwa miundo ya timu zetu na ubora tulionao. Leakage ya haya mambo yanaanzia wapi?
Mimi nafikiri kubwa ni kusimamia malengo na kusimamia mipango ambayo tutakuwa tunajiwekea. Unajua kuna wakati ukiwa umeweka malengo yako, hata kama wakati mwingine utakuwa kwenye wakati mgumu, ni vyema ukaendelea kukomaa ili uweze kufika.
Ndio.
Sisi wote tunaona changamoto kidogo, basi unaacha na kuweza kurudi katika utaratibu wa zamani. Nakwambia fuata mabadiliko sio kazi rahisi. Mabadiliko yote yana gharama. Hata mazoea tu, kama ulikuwa umezoea leo hii kulala kila siku, unaamka saa 4 asubuhi, leo ukipata kazi ambayo itakufanya uongeze kipato na inabidi uamke saa 12 asubuhi, itakuuma tu.
Ndio. Ndio.
Kwa Sasa hivi tunaweza kuamka asubuhi saa 12. Yaani umepata kitu cha juu lakini kina gharama zake.
Yeah.
Inabidi uache usingizi, uache baadhi ya marafiki na vitu vingine. Kwa hiyo nilichokiona, tunashindwa kuwa na mwendelezo katika mipango ambayo tunakuwa tunaipanga.
Yes, sodakta. Tunajiwekea sodakta.
Kwamba kama tumepanga mipango tunakwenda kuanza kwenda kwa jambo gani. No matter what, kelele gani, tutateleza wapi, ni vyema tukasimamia mpaka siku ambako ile jambo litakuja kutimia.
Ndio.
Kwa hiyo timu zetu zinatamani kwenda mbele kwa maana ya kimifumo, kwa maana kiuendeshaji na vitu vingine vingi, lakini ikifika hatua wakijikwaa kidogo na kuanza kuona kwamba kelele zinakuwa nyingi, wanasahau tena zile movement zao na kurudi kule walikotoka.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tunakuwa tunaenda tunarudi, tunaenda, ndio maana ni ngumu kuweza kuona maendeleo yanayoonekana kwenye vilabu kutokana na hiyo off.
Tunarudi nyuma.
Kwa hiyo ifike hatua kama tumeamua kujiexpose kuwa miongoni mwa vilabu vikubwa ambavyo vinatamani kuja kuwa timu kubwa shindano barani Afrika, kwa lazima tufuate njia za kisasa za soka ili kuweza kwenda katika yale malengo ambayo yanakuwa yamekusudiwa, lakini vinginevyo inakuwa ni kitu ambacho si. Wakati mwingine vilabu anaweza kaja mchezaji kama majaribio, ni yule ambaye pengine klabu imemuona kwenye timu fulani, kwa hiyo inampa mwaliko, anaweza kwenda.
Yeah.
Na mara nyingi hawa wanakuwa ni vijana ambao wanakuwa ni promising player, kwa maana unaweza kumchukua akaenda, mkiona kwamba anaweza kafiti mtu kumuongezea, basi anachukuliwa anaanzia kwa timu B na kuendelea.
Ndio.
Lakini dunia leo hii mchezaji katika dirisha hili dogo la usajili kuja kwa majaribio ni kitu ambacho kidogo kinakuwa hakileti picha nzuri, lakini kwa sababu mpira wetu wakati mwingine unashereheshwa sana na mambo yasiyokuwa na facts, mambo ambayo yasiyokuwa na ya maana na watu ndio wanakuwa wanayapenda, basi hebu tuishi humo humo, na watu wengi wamekuwa wakiogopa kuzungumza ukweli kwa sababu tu wanapenda kufurahisha watu huku wakiwa hawawasaidii.
Ndio.
Kwa hiyo ifike hatua timu zetu ziishi kisasa, ziishi kiprofessional, kwa kufuata taaluma, waweke watu ambao wana uwezo mzuri, kama wana chief scouting, wamwamini, wampe majukumu yote, atakuwa anapata maelekezo kutoka kwa mwalimu wa timu na kuweza kusajili. Lakini hizi habari za mtu anakuja na nini zinakwenda kuharibu ile atmosphere au image nzuri ambayo tulikuwa tumejiwekea katika mpira wetu.
Ndio, Bwana Salamba, wenyewe ni wachambuzi wa mpira wa miguu, mna maneno mazuri kweli kweli ya kuvutia. Mkiwatazama wachezaji unasema yule mikimbio yake mizuri yule. Mnasemaga pia ukimtazama touch yake ya kwanza ni nzuri yule, ana pasi za usahihi yule. Kwa jinsi ambavyo mtazama sasa kwenye jicho la uchambuzi, wewe sasa kama mchambuzi, lakini kama mtu ambaye analijua vizuri kandanda, anafaa kujiunga na Simba hii ambayo tunaitarajia kwenye makubwa sana barani Afrika?
Ndio maana nimezungumza, sitaki kumkatisha tamaa au kumunderrate. Siku zote muda ndio hakimu mzuri.
Okay.
Jana nilivyomuona, kama ungeniambia nifanye assessment ya individual player, nimwangalie kama alivyo, ningeweza kutoa alama 34 za 100.
Bana.
Kama ningekuwa ndo nimekaa pale na daftari napitia kigezo kimoja na kingine, ningetoa alama 34 35. Lakini bado havifanyi asiweze kuwa sehemu ya, kwa sababu ndio siku ya kwanza. Ndio maana hata kwenye majaribio ya mchezaji hayo ya siku moja.
Yeah, okay.
Na unafanya. Kwa hiyo kuna wengine anaweza kaanza na level na marks za juu, mechi ya pili akaja akashuka akapotea. Mwingine anaanzia chini kutokana na uoga na pressure akawa anapanda, kwa vitu vinaongezeka.
Ndio.
Wakati mwingine ukiwa na uoga hata touch yako ya kwanza inaweza isiwe nzuri. Wakati mwingine hata kutuliza mpira inaweza kuwa ni shida pia.
Ndio.
Wakati mwingine hata kukimbia unaweza ukashindwa kutokana na uoga, pressure. Kwa kuna vitu vingi. Kwa hiyo kwa jana nilivyomuona marks zangu ni alama 34, umeona ya percentage 34. Lakini kama ataendelea kucheza, sasa tukaangalie kama zitapanda au zitapungua.
Scouting wa Simba bado apewe kazi ama atafute mwingine?
Hasa kwa jinsi ambavyo tunavyoona mpaka sasa hivi, ukiangalia mazingira yanavyoenda ni kama vile ilikuwa tu ni jambo la kuchangamsha tujue liweze kupita, kwa sababu hatujaona impact ya hiyo scouting.
Mtazamo wako.
Tumeweza kuona sajili ambazo zinafanyika, kwa utakuwa ni shida mpaka sasa hizi sajili ambazo ilifanyika dirisha kubwa imekuwa ni lawama nyingi, wachezaji wengine wanataka kuachwa.
Yeah. Ndio.
Maana yake basi huyo mtu kama alikuwepo, yani huwezi kuona utofauti baada ya kutangazwa scouting huyo chifu na wakati Simba yuko vile vile. Unaona watu ni wale wale, mazingira ni yale yale, sajili ni zile zile.
Ndio.
Maana yake nini? Kwamba huyo mtu pengine alitangazwa tu alafu ikawa tu ikaishia hewani, au pengine siwezi kuogopa, lakini kimsingi mambo mengi.
Huwezi jua hizi timu pia zina mambo mengi, so data.
Lakini mpaka sasa hizi uwezo ukasema leo okay, Simba baada ya kuwa na chief scouting kuna mabadiliko haya positive inaweza kuonekana. No, hamna kinachobadilika, ni Simba ile ile inaendelea kusajili kwa utaratibu ule ule ambao tulikuwa tumeuzoea hata kabla ya kumtangaza huyo mtu ambaye anasema watakuwa wako naye.
Ndio. Sisi tunamaliza kwa kusema kuna nyakati mambo yanakuwa mengi kweli kweli, jina moja linaweza likatafsirika zaidi ya mara tatu. Unaweza ukaitwa Mudi, wengine wakakuita Mohamed, wengine wakakuita Mo baada ya kufanikiwa, lakini mwisho wa siku jina hilo lina maana moja tu pekee. Januari imekuwa ngumu kweli kweli, shughuli zimekuwa nzito kweli kweli vijijini.
Wajomba zangu wanatamani kupata mke wa kwenda kumsaidia shamba. Wakati huu kuna kila mtu anaoa kwa tageti zake. Mijini watu wanatazama wanawake ambao wanaweza kuwatunzia watoto wale masingo baba wa kuangalia, lakini shida inakuwa moja tu, maokoto wapi yanapatikana ili tuweze kukusanya familia, tuweze pia kuongeza wake watutunzie vizuri watoto zetu. Mengi tunajiuliza. Na mimi si mchoyo wa fadhila bwana, huwa narudishaga fadhila kwa Dominic Salamba, lakini wakati huu Salamba Waswahili na maneno anasema bwana, ng'ombe hata kama akizaa mzoga na ulamba. Bwana usichoke, hata kama tunakukera kiasi gani, lakini usichoke kutuelekeza tunafanyaje sisi ili tupate maokoto. Wajomba zangu wamenipigia simu, wanasema wanataka wapate wanawake ambao wanaweza kuwasindikiza shamba huko Morogoro.
Nafikiri njia ni rahisi sana. Kwanza waweze kutufuatilia kupitia kwenye platform zetu zote, kwa maana ya YouTube channel yetu ya Salamba TV, Instagram Dominic Salamba na X ambayo ilikuwa Twitter kwa Salamba Dominic Salamba 1, ili uweze kufanya utaratibu mzuri wa kuweza kupata Jamvika na Salamba.
Ndio.
Wengi wamekuwa hawaelewi nini maana Jamvika na Salamba.
Ndio.
Tunachokifanya sisi Tanzania, yameingia makampuni mengi ya kubashiri, na kutokana na watu wengi kuwa na malengo makubwa na kuanza kukimbizana kwenda kwenye maendeleo ya uchumi wa kati, kwa kila mmoja anatamani kuweza kufanya vitu vizuri.
Swadakta. Ndio.
Watu wanatamani kuoa, wanatamani kujenga, kulima na vitu vingine. Kwa hiyo baada ya kuingia makampuni, watu wakavamia kwenda kucheza michezo ya kubashiri wakiwa hawana elimu ya hivi vitu, hawana knowledge, hawajui zile sign, hawajui namna ya kuweka timu na vitu vingine. Tukaona hapana, kwa sababu lengo letu pamoja tunafanya hizi kazi za kuwafikia Watanzania, tuna kundi kubwa la watu, basi ni vyema tukatengeneza kitu ambacho kitawafanya watu waweze kuwa na ABC, tuweze kuwasaidia.
Yeah. Ndio.
Kama alikuwa anaishia kwenye 2, sisi tumsukume mpaka kwenye 95 ya kufanikisha kile alikuwa anakihitaji.
Kwenye 90 huko.
Kwa hiyo tukawaletea program ya kuweza kuwa tunawaandalia mechi ambazo zipo kwenye makampuni yao mbalimbali, ambao tumia kubeti huku, tulikuwa tunawekea option ambazo zina 98% ya kuweza kutoa usahihi wa 100%.
Swadakta.
Kwa tunachokifanya, tunatengeneza zile odds, tunawapatia kwa gharama nafuu kabisa ambayo haiendani na kazi tunayoifanya. Kwa maana wale ambao wanalipia kifurushi cha wiki cha siku ambacho kitakuwa kina odds kuanzia 5 mpaka 15 ni shilingi 1000.
Ndio.
Akiamua mtu alipia kwa wiki nzima, badala ya shilingi 7,000 analipia shilingi 5,000. Mwingine akiamua kulipia kwa mwezi, badala ya 30,000 analipia shilingi 15,000, ili kila siku saa 4:30 aweze kujipatia odds ambazo zitaanzia 5 mpaka 15 kulingana na siku na idadi ya mechi. Lakini wale wa VIP wanapata premier au special kwa shilingi 30,000 kwa muda wa siku 5, ambao itakuwa limecontain odds 2, 4 na 10 plus katika muda huu wa siku 10. Kufanya vile unakuwa tayari umejiunga. Na sasa unajiungaje? Sasa unachukua simu yako, iwe ni Android au ni simu ya kawaida kama hii ambayo haihitaji kuwa na internet. Unachokifanya unakwenda kwa simu yako bila kujali mtandao wote ulionao wa simu. Maana wengine wamekuwa wanatupigia simu, mimi niko mtandao fulani, mimi niko mtandao fulani, nifanye wote, njia ni ile ile. Unapiga nyota 150 nyota 50 nyota 1.
Ndio.
Wengine pale wanaweka 01. Hiyo inakuwa sio kwetu. Weka 1 leli, ndio unapiga okay, watakwambia ingiza till number.
Okay.
Unaingiza namba 610 251 28. Badala ya pale utaingiza kiasi kutokana na nini unataka ucheze kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi au VIP.
Ndio.
Unaingiza kiasi. Baada ya pale unaweka namba yako ya siri, utapokea ujumbe kutoka Selcom Tanzania na kutoka Salamba TV ukieleza kwamba tayari umejiunga na vifurushi. Na kuna watu wamekuwa wakiwapigia simu watu na kuwaambia kwamba wajiunge na magrupu ya Salamba ili waweze kupewa odds, watume pesa. Sisi hela yetu haipokei kwa namba yoyote ya simu, kwa maana hakuna mtu yoyote anaweza akapokea namba. Ukiona unaambiwa tume pesa, maana yake huo ni tapeli, sio sisi.
Umetapeliwa wewe.
Sisi unakwenda kwenye hiyo system na unajiunga kiutaratibu na utapokea message kama ambavyo tunafanya maamuzi mengine ya mitandao mingine ya simu. Tuko very open. Kila siku tunakwenda kuambia watu lengo letu ni kukusaidia, kukupunguzia uwezekano wa kukosa. Hatuna capacity ya kupatia ushindi kwa 100% siku hadi siku, sababu ni mchezo wewe ukiwa unacheza na makampuni nayo yanacheza.
Ndio.
Kile lengo letu kwa kwamba kila mmoja apate nafasi ya kuweza kuongeza winning rate au winning chance katika mchezo wetu wa kubeti.
Dominic Salamba, umeeleweka vizuri kweli kweli. Kwa jinsi ambavyo unaonyesha, hujawahi kufikiria labda kuongeza jina ama kuongezewa jina, ukawa labda hata nabii ama mtume wa betting. Maana siku hizi kila mtu kwenye engo yake anapiga huko huko.
Hiyo unapozungumzia manabii na mitume, Hawa ni watumishi wa Mungu kiimani, ni watu ambao wanakuwa wamepakwa mafuta na Mwenyezi Mungu ili kuja kuchunga kondoo wake, kuweza kuwafikisha katika nchi ya ahadi au katika ufalme wa milele, tunasema peponi.
Ndio.
Kwa hiyo ni watu special, lazima tuweze kuheshimu. Sisi tubakie na majina yetu haya kama ni mzee wa maokoto Dominic Salamba, Jamvika na Salamba.
Ndio. Watu wamekuwa na majina mengi kweli kweli. Nikajua labda kwako naenda kukutana nalo bwana.
Mtume nabii.
Bwana mimi ni mtume wa betting, mimi nabii wa betting bwana.
Hapana, hapana. Hapana, labda ni king.
Yes, King of Betting. Hatari kweli kweli.
King of betting hapana ya.
Bwana tuko na King of Betting Dominic Salamba amemaliza hivyo. Mimi sina la ziada, lakini wacha nikuache na ushuhuda mmoja mzito kweli kweli. 2023 na mimi ulikuwa ni mwaka wangu mzuri kweli kweli kwenye Jamvika na Salamba. Ni mwaka ambao nikaokota maokoto mazuri, nikapata macho matatu imenyoka kweli kweli, iPhone 15 kupitia Jamvika na Salamba. Huu ni mwaka wako pia, usisite bwana. Sina pesa ya kutosha, lakini macho matatu namna hii inabofya. Usiulize wapi, ni Jamvika na Salamba. Kwa heri.